Kila mtu ana ndoto. Wewe sasa, ya kwako ipi?
Ndio maana nilitamani sana na mimi niweze kuwa na gereji yangu.
Kamilisha ndoto yako sasa.
Tatu mzuka.
Zeo la kukomesha on this one.
Aye.
Full red mazee.
Aye.
Kabla hatujaongea, unajua kwamba show yako ya Keston Lock umeua sana.
Thank you so much, man.
Kali sana.
Yeah.
Tulikuwa wote Muleba, tukaenda zetu Tabora and we are Mwanza mwanangu. Washikaji wa Mwanza wajiandaaje?
Cha kwanza kabisa Mwanza niko excited kwa sababu unaweza kuona pia list pale inaonyesha kabisa kuna Harmonize pale. Sasa Harmonize unajua tunamdai, unajua ngoma hajafanya show pamoja, kwa hiyo Mwanza wako very lucky, kwanza tuna perform kwa mara ya kwanza mimi na Harmonize. Lakini pia package ni kubwa sana, yani maandalizi ambayo anakuja kufanya show ya Mwanza ni tofauti na show ambazo zimepita nyingine zote. Kwa hiyo Mwanza, nadhani watu wa Smith ni show kubwa sana ambayo tunakuja na round hii, package kubwa.
I think wewe ni msanii wa kwanza wa hip hop, correct me if I'm wrong, wa una perform na dancers.
Yeah. Mimi ndo msanii wa kwanza Tanzania nzima wa hip hop ambaye anaweza kufanya performance na dance. So tuko na dancers ku perform nao, kwenda na steps na moves, mimi ndo msanii wa kwanza. Yeah.
Ameongezeka Bill Nass kwenye list ya Wasafi Festival.
Yeah.
Na nikawa nasema hivi Country hauogopi sasa hivi Bill Nass naye anafanya hip hop.
Mimi hamna ninayemwogopa bro. Yani da no man. I feel myself, I'm the father man. Lakini napenda kazi za watu wengine. So ukiwa baba, ukiwa unajiamini katika game yako, lazima uonyeshe mifano watu wengine. So mimi nipo kwa ajili ya kuonyesha mifano watu kwamba we can do this na inatakiwa iwe na inawezekana.
On stage na dancers leo, kesho I mean.
Yeah. Kama kawaida, kama kawaida, linakufa jitu. Hatuachi nafasi. Yeah, timu iko huku. You see.
Nyeupe sana.
Yeah.
Tunamalizia na hii hapa Country, before hujapanda kwa stage, vitu vitatu ambavyo wewe unavizingatia sana.
Cha kwanza, timu ambayo niko nayo lazima nihakikishe ipo pale. Cha kwanza ni sali. Lazima ni sali. Cha pili lazima nihakikishe timu ambayo niko nayo, either dancers lazima wawe tayari na mimi pia niwe tayari. Cha tatu lazima kidogo tushtue tupate hype mzee.
Nyeupe sana hiyo.